Watu wengi wanafikiria kama mimi wanaweza kuniita niko chinzi, wanaweza kuniita majina, wanaweza kuniita crazy, wanasema natumikishwa na shetani. Sikujui, sikufahamu.
Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Shalom shalom. 333 Sepai. 3333 Sepai. 333. Yapo, naitwa Nicholas OG, kijana kutokea Bowling Green, Kentucky, na hii ni BG Online TV. Na siku ya leo labda umeamua kusikia lugha tofauti hapo. Hiyo ni lugha ambayo Roho Mtakatifu ananena na Ana pale TikTok kila kutwako leo. Nabii Ana, haiza Prophetess Ana pale kwenye mtandao wa TikTok anaamua kuweza kutoa maneno ya unabii pale. Labda ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV haujaamua kuwa na application ya TikTok, basi jaribu kuchukua application hiyo japo kwa masaa 24 ili uweze kupata maneno kutoka kwa bimdada Ana, haiza Nabii Ana pale kwenye mtandao wa TikTok. Anafunulia walio wengi sana. Na bimdada huyo uzuri wa bahati hakatai kupokea request pale unapoweza kutuma ombi ya kuweza kutoa shida yako, ombi lako, pendekezo lako, basi anakuwa wa kwanza kuweza kupokea na kukusikiliza. Atakusikiliza sana, na pale utakapoweza kuongea basi atakutolea majibu kutokana na kile ambacho umeenda kumwambia. Ni wengi sana wameweza kujitokeza, mabinti, vijana wa kiume pia wameweza kujitokeza. Wapo wanasema kwamba wapendelei mwaka uishe bila kupata waume wa kuweza kukaa nao. Wengine wanasema ya kwamba wanashangaa waume zao wanakunywa pombe sana. Kwa hivyo wameweza kumfuata Prophet Aiza Nabii Ana ili aweze kuwafunulia na aweze kuwatatulia matatizo hayo kama Roho Mtakatifu anavyomuongoza. Natumaini ukisema umfuatilie sana nabii huyu kwa upepo haiza kwa kasi hii aliyokuja nayo, ni kwamba hata akiamua kufungua kanisa leo hii, nina matumaini ya kwamba kanisa yake inaweza ikajaa na watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia mwitikio ambao amekuwa nao kwenye mtandao wa TikTok kuanzia wiki mbili zilizopita hadi kufika leo hii, ni bimdada ambaye Roho Mtakatifu hapendi kumwacha. Ehe, yani Roho Mtakatifu anakaa naye ndani ya masaa 24 na anaongea kwa lugha. Endapo basi haujawa na mtandao wa TikTok, jaribu kufanya hivyo, alafu andika Prophetess Anna kwenye mtandao wa TikTok, basi utampata, na natumaini kwamba ukitafuta basi utamkuta yupo live hata muda huu anaendelea kutoa maneno ya unabii kila kutoko leo. Lakini katika kutoa kwake maneno ya unabii, watu wanaosikiliza maneno yale wanasemaje? Haiza maneno hayo ya unabii watu wameyapokeaje? Basi kuna bimdada ambaye tunamfahamu yupo nguli sana kwenye mtandao pia huo huo wa TikTok, ambaye ni bimdada huyu raia wa kutokea Kongo. Bimdada huyu ndo bimdada mojawapo ambaye tunaweza tukasema bimdada mwenye ushawishi mkubwa sana na anayefuatiliwa sana kwenye mtandao wa TikTok, na sio mwingine bali ni bimdada kutokea pale Australia anayefahamika kwa jina la Da Nono Noela. Da Nono ndo bimdada ambaye ameweza kuwa wa kwanza kabisa kuweza kutoa maombi kwa Wakongomani ambao wanaishi Marekani, kwa sababu Prophetess Anna huyu ambaye ni nabii leo hii anaishi hapa Marekani, Da Nono anaishi Australia. Kwa hivyo ameweza kuwaomba Wakongomani waweze kufuata jambo fulani kuhusiana na sakata hili la nabii huyu. Yeye Da Nono anasema kwamba huyu atakuwa anaumwa. Basi nisiweze kuongea mengi, tumsikilize kwanza Da Nono yeye anasemaje kuhusiana na swala hili la unabii ambalo linaendelea hapo TikTok.
Ongea mumada bandugu yetu ya Babembe benye beko Amerika, naomba please mtukamatie 3333 anagonjwa, mtukamatie naye kesho mtakia kusema eti mono akusema, mtukamatie 33333. Na kama eko nafanya komedi, eko nafanya komedi, asifanye komedi mjina la Mungu. Unajua retour inakuwa mubaya. Batoto ya Brazil balingia bote mumai kumumoki tu Mungu, kumchezea jina la Mungu. Ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Muko na furaha munaenda pale bana mitabira, amujui malediction ngapi muko nabeba kwa maombi za Mungu. Mimi nasema hivi, ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Alipoteaka. Okay, Amisa nimekuona. Thank you. Ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Ali eko wapi? Eko wapi ule mama wa makaleso? Kumbe mwe bandugu bayombangu wa Marekani. Bayombangu wa Marekani. Naomba please mtukamatie ule mtoto mwanamke. Mtukamatie. Ushona Roho Mtakatifu.
Napandisha mtu ku request na unamshusha. Mimi nilimblock, mimi siona kile yake. Inapandisha na inashusha. Mimi ndio mlomba yake ule mzimba, mimi niko mzimba. Kumbe mpatukamatie naye anagonjwa. Asicheze na jina la Mungu. Jina la Mungu ni jina kubwa kuzidi majina yote. Kama iko nataka kutafuta visibility na jina la Mungu, retour yake ni ya mubaya. Ule dada anaishi Kentucky, kwanza hivi aliingiza bwana mchild support, ni mwenda wazimu. Ule dada ni kichaa. Ni mgonjwa, ni mwenda wazimu, ni kichaa. Bwana Yesu ni jina kubwa. Hapana mtu anakia tu kucheza na jina Yesu Kristo na mko nacheza naye. No, jina la Yesu ni jina kubwa. Attention kabisa. Bandugu yetu ya Babembe, muko eko na mamake na baba yake. Na bwana eko mchild support na eko na mtoto alishazala. Mtukamatie naye.
Ya, natumaini umeweza kumsikiliza Da Nono, umeweza kumsikiliza Da Nono pale ambapo ameweza kuongea kuhusiana na dada yetu ambaye tunamfahamu kwa sasa hivi ni Nabii Anna, Prophetess Anna kutoka TikTok. Kumbe jambo ambalo nilikuwa silijui ni kwamba bimdada huyu anaishi hapa Kentucky. Na kama anaishi hapa Kentucky pia Da Nono anasema kwamba bimdada huyu ameweza kumweka mume wake kwenye charge support. Wapi na wapi? Oya, Da Nono ana mengi sana. Basi pia Da Nono baada ya kuweza kuongea hayo, wewe mfuatiliaji, msikilizaji, mtazamaji wa BG Online TV, una lipi la kuweza kuongea kuhusiana na nabii huyu ambaye anaenda kuteka mtandao wa TikTok akiweza kutoa maneno ya unabii kila kuitwapo leo? Na pia baada ya kuweza kumsikiliza Da Nono, pana wadau wengi pia ambao wanaendelea kujitokeza, wengine wakisema kwamba anapendelea aweze kupata mme hivi na hivi. Kwa hivyo tuendelee sasa kumsikiliza nabii wetu anasemaje.
Watu wengi wanafikiria kama mimi wanaweza kuniita niko chinzi, wanaweza kuniita majina, wanaweza kuniita crazy, wanasema natumikishwa na shetani. Sikujui, sikufahamu. Mtu hata ambaye atakuja hapa, sitaki tena vile na kuuliza nini nini. Nitaka kuprophesy mimi mwenyewe. Mimi sikufahamu. Lakini nikiangalia majina nilikuona uko na fiancé, uko na fiancé. Huyo fiancé hata kuoa. Mkwa yenu mtatoka mwana mkwa. Una muda mrefu unatumika unaimba mwenye kwaya.
Sio muda mrefu zaidi. Ila kama miezi 3, miezi sijafunga mwaka.
No, sema. Miezi Yes. Yeah. Titre pale. Mwanaume atatoka kuyo kwaya. Amena. Achana na huyo wa nyingine state. Mungu anasema huyo hatakuoa. Anasema Bwana wa majeshi. Una kingine cha kuongea?
Nilikuwa nasema tu kusaidia kuongea tate yangu anaumwa, yuko Kongo.
Tre, zi, tre, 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 tre. Tri, tre, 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 tre. Kwa nini wanampa vitu vya majani majani na wanampampa madawa ya asili?
Madawa asili alikuwa kwa mganga.
Hivi yuko wapi?
Yuko Kongo.
Najua yuko mahali gani sasa hivi?
Yuko nyumbani.
Ndio nasema. Kwa nini wanampa hiyo madawa ya si tupae? Kuna vitu vya majani majani ambavyo wanampa.
So, mimi sijua sababu niko huko, ila alikuwa walikuwa mpeleka kwa hospitali.
Ya, sasa Adina ni hivi, anakunywa madawa ya hospitali na anakunywa
Unaanza kunisumbua na bora bora na no.
Ya, natumaini ndugu mfuatiliaji na mtazamaji umeendelea kushuhudia wewe mwenyewe kuona namna gani dada yetu huyu ambaye tunamuita leo hii Nabii Anna, Prophetess Anna, namna gani Anavyoweza kuwika kwenye mitandao ya kijamii, na natumaini pia umeweza kuona comment mbalimbali zinazozidi kupita hapo mbio mbio pale nilipoweza kusema ya kwamba dada huyu leo hii ana wafuatiliaji wengi sana ambao wanakuja wote kwa ajili ya kuweza kuja kutoa shida zao, wengine wamekuja kuomba waweze kuombewa. So na video hiyo imeonyesha wazi kabisa kuna bimdada hapo ambaye anaongea naye, lakini wengine wamekuja nafasi kama vile kuja kumuenjoy hivi, kuja kama vile kumtania, kuja kuangalia kama kweli anayoongea ni mambo ambayo anaongea anayajua nini. Kwa hivyo kwa yote ambayo umeweza kuyaona kuanzia mwanzo wa video hiyo hadi mwisho wa video hii, basi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, natumaini tayari utakuwa na jambo lolote ambalo umeweza kujifunza kutokana na video hii na yote ambayo yanaendelea kwa dada wetu huyu hapa. Angalia namna gani anavyoweza angalia namna gani anavyomzumu mtu, anaangalia kama vile anamwangalia kwenye shimo ndogo hivi. Mara watoto wao wakabisha mlangoni, hiyo roho ikawa kama vile kwanza imekwepa watoto akaenda. Kwa hivyo yote hayo basi utakuwa umejifunza mengi sana kutokana na dada huyu hapa. Utakuwa na neno gani la kuweza kumshauri? Dondesha comments yako hapo, alafu pia usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV na kuweza kushare, aidha kuweza kusambaza ujumbe wetu kwa watu wengine ili waweze kujua kama hapa Marekani ametokea Nabii Anna, Prophet Anna yupo hapa Marekani. Asante, ulikuwa nami Nicholas Greats hapa BG Online.